Na sasa tugeukie siasa ambapo viongozi wa Pwani wamepinga orodha ya viongozi wa upinzani katika bunge la kitaifa. Muungano wa NASA umewateua John Mbadi kuwa kiongozi wa wachache, naibu wake akiwa ni mbunge wa Kathiani Robert Mbui.
Muungano huo pia umemteua Junet Mohamed kuwa kiranja wa wachache na naibu wake akiwa mbunge Chris Wamalwa. Hata hivyo, orodha hiyo imepingwa kwa kukosa wanawake na wawakilishi kutoka Pwani.
Resist the list. Resist the leadership. We need gender.
We are resisting. Proper resist within.
Hatutokubali kutumiwa kwa masilahi ya watu binafsi. Ni lazima tutumiwe mahali ambako sisi tutakuwa na manufaa. Kama hatuna manufaa, sisi hatutokubali kutumiwa. Na tuna imani ya kwamba katika mrengo wa NASA tuliweka nguvu zetu, ni lazima tupate faida zetu.
Sisi kama kina mama tumepigana sana katika kutetea muungano wa NASA na katika kutetea manifesto na principles za NASA. Sisi kama kina mama. Last regime, ile last parliament, that was the 11th parliament. Katika NASA coalition hatukuwa na mwanamke katika four leadership position. The Jubilee walikuwa na Mama Naomi Shabani katika leadership ile ya watu wanne. 12th parliament, 12th parliament ya sasa, Jubilee wamemweka Cecily Mbarire, mwanamke Cecily Mbarire. Sisi katika chama chetu pia hakuna kina mama.
It is a clear testimony that in NASA there is no internal democracy, and we are going to resist. And we have resisted from within.
Thank you.